Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano. Ameletwa kukuvusha ila hawatakaa na wewe muda mrefu. Usimng'ang'anie, muache aende. Kila unapokuwa kwenye changamoto ya aina fulani kwenye maisha yako, Mungu huwa ameandaa watu wa kukuvusha. Hata pale unapokuwa uko peke yako na unadhani hakuna mtu anayekuwazia mema, Mungu huwa anakuwa ameandaa mtu wa kukuvusha. Wewe mwenyewe ni shahidi, kuna nyakati huko nyuma uliona kabisa umefika mwisho na hakuna anayeweza kukufanya. Ghafla kuna mtu akainuka kukusaidia, aidha kifedha au kimawazo, kukutia moyo au hata kukupa fursa. Kitu kimoja cha kukumbuka ni kuwa watu hawa hawatakaa na wewe muda mrefu, yaani wakimaliza kilichowaleta wanaondoka. Kubaliana na hilo na uwaruhusu, usiwang'ang'anie. Kikubwa ni kuwa usiwasahau kwenye safari yako. Je, wewe umeshawahi kukutana na mtu wa namna hiyo? Kama umeipenda makala hii, niandikie ulichojifunza kwenye comment kwa ufupi. Share makala hii na mtu mmoja unayemjali na kumsikiliza. Basi kwa haya mafupi naomba niishie hapa, ila nikuambie tu kitu, ameletwa kukuvusha ila hawatakaa na wewe muda mrefu, usimng'ang'anie. Nikutakie siku njema, usisahau kusubscribe hapo chini, kuweka comments na kulike. Asante, siku njema.